Tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 2024 niliwaiteni hapa na tukawapa taarifa juu ya ufutaji wa maombi na leseni 2648 kwa watu ambao hawakidhi matakwa ya sheria. Ningependa niliweke jambo hili vizuri, iliweke vizuri. Cha kwanza, Wizara ya Madini haifanyi kazi ya ubabe au kazi ya kipolisi. Hatufanyi kazi hiyo. Ni wizara ambayo kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunasaidia wawekezaji wa Tanzania na wasio wa Tanzania kufanya shughuli zao za madini kwa kufuata taratibu na sheria ambazo tumejiwekea. Hakuna mtu yoyote anayefurahia ufutaji wa leseni, kwa sababu lazima tukiri kwamba sekta hii ni kati ya sekta ambazo zina mchango mkubwa katika uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Hatuwezi kuipeleka katika mfumo wa kutumia mabavu, lakini kuna wakati Watanzania wanatulazimisha kwenda katika utaratibu wa sheria na kuisimamia sheria jinsi inavyoelekeza. Mimi kama waziri, katibu mkuu hapa na wataalamu wengine, hatujisikii fahari kufuta leseni. Tunajisikia fahari leseni zikifanya kazi, maombi yakitendewa haki. Na wasije wakafikiri zoezi hili ni zoezi la kuzima moto. Niliwaambia nina orodha ya maombi ambayo hayana sifa na leseni, nitakuwa naendelea kuzifuta awamu kwa awamu. Lengo letu ni kulifanya zoezi hili kwa umakini mkubwa, tusilete taharuki. Kwa nimeelekeza tume wahakikishe wanafanya kazi hii kwa umakini mkubwa. Zoezi hili litaendelea mpaka pale tutakapoisafisha vizuri kanzi data yetu na tuwapate watu wenye nia ya dhati ya kuwekeza katika sekta ya madini. Hatutaki kuendelea kuwakumbatia watu ambao wanakaa katikati ya kuhodhi maeneo akisubiri apatikane mtu aje afanye investment katika eneo lake. Ukija kuomba maombi ya leseni, maana yake ni kwamba umedhamiria kufanya shughuli hiyo. Hasa hatuwezi kuruhusu jambo hilo katika nchi yetu ya Tanzania kutokea. Nitawapa mfano. Katika watu hawa 34 ambao wao wameweka maombi hayana sifa, wamehodhi haya maeneo, ni eneo la ekari 4,316,955. Unajua tafsiri yake ni nini? Watu 34 wamezishikilia eneo kama mkoa wa Dar es Salaam, ni Dar es Salaam 12 zimeshikiliwa hapa. Mkoa wa Dar es Salaam una ukubwa wa kilomita za mraba 1493. Huo ndo ukubwa wa mkoa wa Dar es Salaam. Hapa watu 34 wamehodhi eneo la kilomita za mraba 14,470. Yaani Dar es Salaam 12 ziko kwa watu 34, wamezizuia hazifanyi kazi. Kwa nataka niendelee kuwasisitiza watu wote wahakikishe katika leseni hizi za utafiti wanazifanyia kazi. Yaani kama ilikuwa ni mazoea ya kukaa na leseni unakaa nao ufanye kazi, katika kipindi hichi tutazifuta. Maombi yote ambayo hayana sifa tutayaondoa, tuwapate watu wenye sifa.